Asante sana. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay, mbunge wa Mbulu Vijijini, sasa ulize swali lake kwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamekuwa sasa na uwizi wa ng'ombe uliokithiri maeneo mbalimbali hapa nchini, na kwa sababu mfugaji mara nyingi anapopata tatizo lolote anatumia ng'ombe wake kumsaidia, na ng'ombe wamekuwa wakitolewa mkoa mwingine hadi mkoa mwingine, pamoja na chapa hizi ulizozijibu katika swali la mwanzo. Je, serikali ina kauli gani kuhusiana na wizi huu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Flatei Massay, mbunge wa Mbulu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge anataka kujua hatua zinazochukuliwa na serikali katika kudhibiti wizi wa mifugo. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na Watanzania wote kwamba vyombo vyetu vya ulinzi nchini vimeendelea kufanya kazi kubwa sana na mzuri ya kudhibiti matukio ya uhalifu kote nchini, ikiwemo na wizi wa mifugo na matukio mengine. Kwenye eneo la mifugo tunaendelea na udhibiti huo na tumetafuta njia rahisi ya kuweza kupunguza matukio haya. Moja ni ile njia ambayo nimeijibu muda mfupi uliopita ya kuweka alama mifugo hii ili iweze kutambulika mifugo ni ya nani, ya eneo gani, na watu pia waweze kutambua mifugo hiyo pale inapopotea tuweze kuipata. Lakini pia tumeendelea kushirikisha wananchi kwenye ulinzi shirikishi, kwenye ulinzi wa matukio yote ikiwemo na wizi wa mifugo na wa namna nyingine yote ile ya uhalifu. Lakini bado hatujaishia hapo, tumeendelea pia kushirikiana na wafugaji hawa kuhakikisha kwamba tunaweza kuwa tunaimarisha ujenzi wa maeneo yanayoishi mifugo hii, kwa mfano maboma yao. Tumekuta maeneo mengine maboma yao yanazungusha tu miba peke yake, lakini rahisi ng'ombe hata kuruka na kuondoka, na baadaye tunasema wameibiwa, lakini kumbe uimarishaji wa boma lile sio imara sana. Kwa hiyo tumeendelea kutoa elimu ya uimarishaji wa maeneo hayo yanayohifadhiwa ng'ombe ili kuzuia wizi na wakati mwingine ng'ombe wenyewe kutoroka. Lakini hata hivyo tumedhibiti sana vibali vya usafirishaji holela kutoka eneo moja mpaka eneo jingine, kwa sababu eneo hili nalo linatumika kama mwizi anaiba ng'ombe eneo A anawapeleka eneo B bila ya ukaguzi, inakuwa ni rahisi sana. Lakini sasa tulichofanya ni kudhibiti usafirishaji wa ng'ombe kutoka eneo moja mpaka jingine. Ng'ombe sasa hawezi kuhama kijiji kimoja mpaka kingine bila ya kibali maalum kinachotambulisha mwenye mifugo na kule anakokwenda. Na hii ndio ambayo inasimamiwa sana kwa sasa ili kuweza kupunguza wizi wa mifugo kwenye maeneo haya. Tutaendelea kuimarisha kutoa elimu kwa wafugaji, lakini tunaendelea pia kufanya mikutano ya wafugaji kama nilivyosema, ili haya mengine yote yanayojitokeza katika udhibiti wa wizi wa mifugo yaweze kupungua kwa kiasi kikubwa, huku vyombo vya ulinzi vikiendelea na kazi yake ya ulinzi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.